Jonathan ni miongoni mwa wachezaji ambao tunasema ni washambuliaji ambao wanatokea pembeni, kwa lugha ya kisasa kizani tulikuwa tunawaita ni mawinga.
Okay. Ni winga.
Lakini amekuwa mchezaji ambaye kwanza ana kasi, matumizi ya nguvu, lakini uwezo wa kufunga pia anao, lakini na kucheza nyuma ya mshambuliaji.
Yes. Okay. Very sure.
Kwa hiyo anaweza kumudu namba zote za pale mbele. Unaweza kumtumia kama mchezaji namba 7, unaweza kumtumia kama namba 11, unaweza kumtumia kama namba 10, ila kuna wakati anaweza kutoka kama kiungo wa ushambuliaji.
Yes.
Kwa hiyo mchezaji ambaye amekuwa akifanya vizuri sana, na hasa maarifa yake ya kuweza kuwapunguza walinzi, lakini uwezo wa kupiga kwa kiwa na mpira ndio sifa ambayo imempatia sifa kubwa sana kule nchini Kongo.
Okay.
Yeah.
Umri wake pia ni mdogo, miaka 23, amezaliwa 2002, kwamba 23 kasoro miezi, kwa sababu amezaliwa mwezi wa 4 tarehe 5. Elewa vizuri, 23 kasoro kidogo. Kwa umri huu anaenda kuhusishwa na klabu kubwa kama Yanga. Unadhani atakwenda kuhimili ile pressure ya mashabiki wa klabu ya Yanga?
Uzuri au tofauti wa wachezaji kutoka Kongo ni mmoja.
Okay.
Wamekuwa na wachezaji ambao wanaanza kutumika wakiwa na umri mdogo. Yaani wakifika miaka 18 tayari baada ya kutoka kwenye zile timu za Maniema na timu nyingine Don Bosco maeneo mengine, basi wanaanza kuingia kwenye ushindani.
Yes. Ndio.
Wamekuwa wakiingia kwenye ligi wakiwa na umri mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka tunapozungumza ana experience karibia miaka 5, miaka 6 ya kucheza katika mechi zenye ushindani akiwa na umri mdogo. Kwa hiyo tayari ukiona mpaka mtu anaaminiwa na klabu ya AS Vita, maana yake tayari mchezaji ambaye amekuwa amekomaa na ni timu kongwe ambayo imekuwa ikitumia wachezaji wakubwa kutoka Kongo na sehemu nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kwamba kwa kile ambacho anacho, lakini pia njia ya mafanikio alionayo ni moja ambavyo vitamfanya aweze kufanya Yanga iweze kufikia malengo ambayo unaona, hasa kile ambacho alichonacho na yako mchezaji. Nikiangalia na Mwalimu Sid naona kwamba vinakwenda kufanana, kwa sababu ni mchezaji ambaye yuko so direct na mwalimu Yanga alionaye hataki mambo mengi, anataka mtu mwenye mpira awe anakimbia kuelekea ndani, lakini sio kupiga square au kupiga back pass.
Ndio. Huyu ni winga na umetugusia hapo kidogo kwa kusema kwamba mwalimu Said Lamovic ukitazama anataka ile direct football, kwa maana anapenda sana kutumia mawinga. Kwa sasa Yanga kuna winga wa namna hiyo, ama akija huyu anaweza akawa winga bora, na sasa hivi labda Yanga wanakosa winga kama huyu. Ikumbukwe Yanga walikuwa na mawinga hatari akina Bernard Morrison. Je, kuna mtu kama yeye kwa sasa pale Yanga?
Kwa sasa hivi Yanga hakuna.
Okay.
Walikuwa na mawinga ambao wote bado waliwabadilisha kwa majukumu yao.
Ndio.
Walikuwa na Dennis Nkane, sasa hatumiki sana kwenye hiyo nafasi.
Okay.
Walikuwa na mtu kama nani, Faridi Musa, hatumiki kwenye hiyo nafasi.
Very sure.
Kwa hiyo wamekosa. Matokeo yako wamekuwa wakitumia viungo washambuliaji kama wakina Pacome, kama wakina Chama, wakina Azizi, unaona, ambao ni viungo ndio wanatokea pembeni, kuna wakati Mzize.
Yeah.
Kwa hiyo wanakosa, na unapokosa mawinga maana yake unakuwa una ufinyu wa mbinu. Yaani kuna baadhi ya mechi utashindwa kupata matokeo kutokana na kukosa watu ambao wanaweza kushambulia kutokea pembeni. Kwa hiyo na ulikuwa unaona hapa katikati walikuwa na struggle kama timu zikiamua kukaa nyuma, basi walikuwa wanapambana kwa sababu wanakosa option ambayo itawafanya wapite pembeni. Sasa tunafahamu hao wote walionao hao viungo shambuliaji ni watu ambao wanapenda kucheza kwenye space, wanapenda kucheza sio kwa kasi lakini kwa maarifa. Lakini ukiangalia kwa upande wa Jonathan ni mtu ambaye anaweza kwenda kulazimisha whether akatokea kulia au kushoto, na ujio wake utakwenda kuongezea kitu Yanga kwenye kiwango cha kukifanya.
Ndio. Na mwalimu huyu ukimtazama vizuri anahitaji hasa kwa asilimia ngapi? Kwa sababu umetuambia kwamba mwalimu pia anahitaji wachezaji kama wake wenye aina kama Ikangalombo. Anahitaji asilimia ngapi winga pase kama hawa Ikangalombo, ili tujue kwamba Ikangalombo akitoa Yanga kwa namna gani anaweza akatumika, yaani tumpe asilimia ngapi, labda anaweza akaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga.
Kwa jinsi nilivyomwangalia akifika ni moja kwa moja Yanga kwenye kikosi, sababu Yanga wanakosa kabisa hiyo option, wanakosa, inawalazimu wapige pasi nyingi sana katikati kabla hawajahamia pembeni, kitu ambacho wakati mwingine kinafanya timu pinzani hata kama ilikuwa ni namba ndogo waweze kurudi na kujikuta mnakuwa mna mzigo mkubwa wa kuweza kupenetrate.
Okay. Yeah.
Inatakiwa upate mtu ambaye hahitaji pasi nyingi, pasi mbili tu kashakimbia kule, lakini pia itafanya watu kama wakina Dube na wakina Mzize wakati mwingi wasiwe wanatokea chini zaidi, kwa sababu inawalazimu wafike chini sana ili kuja kuunganisha mashambulizi ili wapige pasi, yaani wanasogea kwa in numbers. Lakini ukiwa na mtu kama huyo, maana yake itafanya wakina Dube wasiwe wanakimbia kwenye lile eneo, kwa sababu wanaamini kwamba tu mpira ukipigwa ukifika katikati ukaenda pembeni, ikipigwa na kukutana nayo wanamaliza. Kwa hiyo naamini kwamba akifika na akaendelea kile ambacho alifanya kule Kongo, ataingia kwenye kikosi cha Mwalimu Said Lamovic.
Ndio, umeeleza kiufundi hasa namna ambavyo watatumika, namna ambavyo Yanga inataka wachezaji hao, mfumo wa mwalimu na vitu kadha wa kadha. Lakini mwisho kabisa nataka nisikie kutoka kwako, kwenye mujibu wa vyanzo vyako.